Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hu hali gani? Tutumai Bwana amekulinda na kukusaidia na kukuhifadhi na kukupa uwezo na nguvu tena za kufika umbali huu. Radio Fortune Africa, Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Yaani umo ndani mwa kisima cha matumaini, maji yanayobubujika, kisima kisichoishiwa maji, pana nguvu ndani ya maombi. Siku zote kuwa na imani inawezekana na Mungu anatenda makubwa. Mitandao ya kijamii Radio Fortune Africa imetamba yote, hakuna mtandao ambao tujafika ndani, mtandao wa kijamii. Tunashukuru Mungu. Na ndio nasema pia Bwana akulinda, kubariki na akupe neema unaposimama nasi kwa maombi, na zaidi ya yote pia kutusaidia kusimama nasi kifedha ili tupate kupenyeza na kufika sehemu ya pili ambayo tunaita FM. Tuna mamilioni ya watu ambao tunatamani kuwafikia kwa habari njema, kwa habari nzuri, kwa matangazo, kwa burudani, lakini kwa sababu ya kifedha hatuwezi wafikia. Lakini Mungu aliyetusaidia kukutana naye mitandaoni mwa kijamii pia atusaidie tuvuke pamoja, tufike sehemu ya pili, tupate transmitter nzuri, mtambo wa nguvu wa kupeperusha matangazo kwa njia ya FM, na inawezekana. Mungu akulinda, akubariki sana. Tili namba yetu ni 45 61 46 8. Popote ulipo, simama na kituo hiki na Baba Mungu atakubariki na kukuinua kabisa. Kipindi hiki kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi, na baraka zake Mungu tumeziona siku zote zikiwa pamoja nasi. Nukuu ya matumaini, nukuu ya matumaini. Tunapokuwa na ushindi, ushindi ni wetu sote. Tunapofaulu, kufaulu ni kwetu sote. Kumaanisha hata waendapo katika mbio, wakimbiaji wanapofuzu na kufaulu, sote kama taifa hushangilia na kusema mmoja wetu ameshinda. Sote hufurahi. Hata waendayo michezoni na wakashinda timu ile nyingine, sote hufurahia kama jamii na kusema tumeshinda, tumepata ushindi na ushindi umekuja mikononi mwetu. So kushinda ni kwetu sote pamoja. Hata tunapofanya mitihani na kufuzu, mwishowe tunapotoka kule na tunapewa shahada na mambo mazuri kabisa, tunakuwa sote tumefuzu na inakuwa ni ushindi kwa jamii. Lakini ikiwa kuna mtu atakayefanya mtihani afeli, hakuna mtu atakayesherekea. Watu nyamaza na kusema huyo jinga. Kwa sababu gani? Tumefeli. Kama tunaweza kuwa tumeanzisha kampuni ikaanguka, watu watacheka, sema ona walijifanya, tayari wameanguka, ijaenda popote. Tukiwa tunaweza anzisha biashara ikakwama, wataona walijifanya, sasa biashara yao imeanguka. Siku zote twasema hivi katika nukuu ya matumaini: udhaifu wangu usiwe wa kuweza kutumiwa kunifinya, utumie udhaifu huo kunisaidia. Unapojua ulegevu wangu, unapojua ya kwamba hapa siwezi, nishike mkono, simama nami, nitetee katika safari ili tusonge mbele. Maana tunaposhinda tumeshinda sote, na ushindi unakuja sote kama jamii. Moyo wangu natamani katika maisha yangu kila siku, ukiwa katika jamii, shika mwenzako mkono. Ukiwa shuleni, unaweza shika mwenzako mkono. Ukiwa jirani, usiwache wenzio wakaweza teseka na kuumia na wewe uko mahali pale, unaweza washika mkono. Maana kushinda, tunaposhinda ni sisi sote, na ushindi unakuja kwetu. Kama jamii, watu husherehekea pamoja. Kwa nini? Ushindi unapokuwa umekuja mikononi mwao. Kama ndoa tunasherehekea kwa nini? Wakati tunapoona ndoa zetu zinakufuzu na kuwa nzuri na maisha yanakuwa mazuri ndani ya ndoa, basi tunasherehekea kwa sababu gani? Tumeshinda. Ushindi unapokuwa katika mikono yetu ni kwa sababu ya sisi sote. Hata walioko na wasiokuweko huja pamoja. Kwa nini? Kwa kuombeana na kusherehekea kwa ushindi walioupata, kwa kuombeana na kusherehekea kwa nguvu walizozipata. Moyo wangu wasema hivi: Baba Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ametupa uwezo na kufika leo, udhaifu ulionao ubebe udhaifu ule kusaidia mwingine, kwa sababu hata kujenga zile kuta zilizokuwa zimebomoka, kuta zile zilizokuwa zimeanguka kule Yerusalemu, Nehemia walishikana mkono ndio wakajenga. Licha kuwa walikuwa na udhaifu mwingi, lakini Mungu aliwasaidia. Kwa nini? Walikuja pamoja na kusaidiana kujenga zile kuta na mwishowe zikasimama. Hiyo inamaanisha watu watakaosimama pamoja katika maombi na kusaidiana katika udhaifu wao, basi wana ushindi mkubwa. Watajenga hata kuta zilizobomolewa na maadui na mwishowe watasimama. Si vyema kuchukiana, si vyema kuchunana, si vyema kusengenyana katika safari. Ndiyo unaufahamu udhaifu wa mwenzio, basi simama naye katika udhaifu ule. Ndiyo unajua hawezi, lakini hiyo haimaanishi kwa sababu hawezi hana neema nyingine. Kuna mahali anaweza na wewe utaweza pale. Unawezekana ya kwamba una fedha na kuna wengine hawana fedha, haimaanishi wasiokuwa na fedha wawezi, wako na uwezo na kile walichonacho ni cha dhamana sana katika safari.
Basi Mungu atusaidie kama wahuduma, Mungu atusaidie kama wasikilizaji wa Radio Fortune Africa, Mungu atusaidie kama wale wanaotufuatilia katika mitandao, ya kwamba tusaidiane, tubebane katika mizigo yetu, tusaidiane katika mabega haya siku zote, tuinuane, tujengane, ili Bwana atusaidie, ili mwisho tutakapofaulu na kufuzu, sote si tutasherekea kwa pamoja, maana ushindi utakuwa umekuja mikononi mwetu. Na hiyo ndiyo nukuu ya matumaini ya asubuhi ya leo. Jina langu ni Mathew Ndeva. Usichoke kusimama na kituo hiki ili tuweze kutamba sehemu ya pili ambayo tunaita FM, na zaidi ya yote kusalia hewani daima. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Mungu akubariki kwa moyo ulionao, na kwa moyo huo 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 ubarikiwe kabisa, mikono yako ibarikiwe. Na hata tunapoelekea kuvuka katika mwezi mwingine, Bwana kuangazie, taa yako iange kabisa, uwepo wake Mungu kae na wewe, nguvu zake zikutendee makubwa. Asante na karibu kwa ajili ya nukuu ya matumaini. Karibu, karibu.